Happy Sabbath. Happy Sabbath. We thank God for this afternoon again.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana huu tena.
We thanks for those who are following us from near and from far.
Tunashukuru kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka karibu na mbali.
We would like to invite you again in this evening session
Niwakaribishe tena kwa jioni ya leo,
as we are going to mark the end to the second part of the spiritual nutrient.
mahali tunapokwenda kuangalia sehemu ya pili ya dhana hiyo ya viinilishe vya kiroho.
Since you remember that we have started with the title of the sermon, which is Nutrient of Spiritual Growth.
Unaweza ukakumbuka kwamba tulikuwa tukiangalia viinilishe vya makuzi ya kiroho.
And for this evening, we are going to move again and see the third nutrient, which is very necessary for our spiritual growth.
Sasa tuaenda tena kuangalia kiinilishe cha tatu ambacho ni cha muhimu sana kwa makuzi yetu ya kiroho.
And that is seeking fellowship with other Christians.
Ya hiki ni kutafuta ushirika koinonia pamoja na washiriki wengine.
Fellowship means to spend time with others who are also loving Jesus Christ as their personal saviors,
Ya ushirika ni swala la kutafuta kuungana na wengine katika majifunzo na watu ambao wanampenda pia Bwana.
making Christian communion with others.
Kufanya koinonia na watu wengine wa Kristo.
Listen for this quotation.
Hebu isikilize aya hii.
A pile of logs normally allow for a good fire.
Anasema kwamba mkusanyiko wa kuni unaruhusu moto mzuri.
Yes. If, however,
Lakini
one log is separated from others,
wakati kuni moja imetengwa kutoka kwa zingine,
the fire on that log goes out soon.
moto wa hilo lililotengwa huenda nje haraka.
Likewise, Christians must support each other and stand together.
Na vivyo hivyo Wakristo nao wanapaswa kusaidiana na kusimama pamoja.
Otherwise,
Kinyume chake,
the fire of their interest will soon be extinguished if they will be separated from each other.
moto uliokuwa ukiwaka wa makuzi yao unaweza ukazimika kama wametengwa kutoka kwa wengine.
Fellowship is very essential for Christian growth.
Ushirika ni jambo kubwa kwa makuzi ya Kikristo.
That's why it's among the nutrient of spiritual growth.
Ndio maana hii ni moja ya kiinilishe kwa makuzi ya kiroho.
Therefore, we belong to a church
Kwa hiyo tunamilikiwa na kanisa
and actively involved in it
na tunashiriki kikamilifu ndani yake
as the family.
kama familia.
In the book of Acts chapter 2,
Hapo soma katika kitabu cha Matendo sura ya 2
verse 42
fungu la 42
to 46,
hadi 46.
we have a very nice and special message for us in this evening.
Huko ujumbe maalum kabisa kwa ajili yetu jioni hii.
The Apostles' Church was a good example
Kanisa la mitume lilikuwa mfano mzuri
to our today's church also.
Kwa kanisa letu la leo pia.
The Bible says, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship,
Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika
and in breaking of the bread and in prayers.
na katika kuumega mkate na katika kusali.
And fear come upon every soul.
Kila mtu akaingiwa na hofu.
And many wonders and signs were done by the apostles.
Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
This is the power of fellowship,
Oh, hii ni nguvu ya ushirika.
the power of communion.
Hii ni nguvu ya kujumuika.
And all that believes were together, Bible says.
Hawa waumini walikuwa pamoja, Biblia inasema.
They were together
Walikuwa pamoja
and had all things in common.
na walikuwa wana vitu vyote shirika,
And they sold their possession and goods,
na wakauza mali zao
and they parted them to all men,
na wakazigawanya kwa watu wote
as every man had a need.
kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja,
And they continuing daily
na wakaendelea siku zote
with one accord in the temple,
kwa nia moja hekaluni,
breaking bread
wakiumega mkate
from house to house,
kutoka nyumba hadi nyumba,
making strong their relationship.
wakiyafanya imara mahusiano yao.
They eat their food together with gladness
Walikula chakula pamoja kwa furaha
and the singleness of the heart.
na wakiwa wana mioyo ya usahili.
This is the power of fellowship.
Hii ndiyo nguvu ya ushirika,
The great miracles were done,
na miujiza mikubwa ikafanyika
and so many souls were came to Jesus Christ.
na nafsi nyingi zikaja kwa Yesu Kristo.
So many people were baptized for a day.
Watu wengi wakabatizwa ndani ya siku moja.
The power of fellowship.
Hii nguvu ya ushirika.
This is very important nutrient
Hii ni kiinilishe cha muhimu sana katika makuzi ya kiroho.
of spiritual growth. The fourth one,
Ile
bearing witness.
ya nne ni kushuhudia.
Bearing witness.
Ni kushuhudia.
A witness is a person
Shahidi ni mtu
who testifies what he or she has seen or heard.
ambaye hushuhudia kila alichoona ama amesikia.
A witness shares his or her own personal experience.
Shahidi ni mtu ambaye anazungumza uzoefu wake binafsi.
Whoever has a living and personal relationship with Christ
Yeyote yule ambaye ana mahusiano ya binafsi na Bwana
can be a witness for him.
anaweza kuwa shahidi kwa ajili yake.
A genuine Christian life
Mkristo ambaye ni wa dhati,
is contagious, that is transmittable and spreadable.
yeye anatumika kama kitu kinachosambaza maambukizi.
Therefore, we cannot abstain from talking about Jesus Christ
Kwa hiyo hawezi kuzuiwa kutoka katika kumzungumza Yesu.
as long as we remember the greatness which he has done for us.
Shahidi akikumbuka yale ambayo Bwana amemtendea.
In the book of Romans chapter 1,
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza
verse 15 and 16,
fungu lile la 15 na 16,
we have a very special message from Paul, from Apostle Paul.
Paulo ana ujumbe wa pekee.
For I am not ashamed for the gospel of Christ,
Kwa maana sionei haya Injili
for it is the power of whom?
of God, Kwa sababu ni uweza wa nani?
Those who are listening me, who are following me,
Wale mnaonifuatilia.
the gospel of Christ is the power of God.
Hii ni uweza wa Mungu.
That's why Paul says that I am not ashamed of the gospel,
Na ndio maana Paulo asema sionei haya Injili,
because it's the power of God
kwa sababu huu ni uweza wa Mungu
unto salvation to everybody that believe,
uletao wokovu kwa kila mtu ambaye aaminie,
to the Jew first
kwa Myahudi kwanza
and also to the Greek.
na kwa Myunani pia.
Therefore, we cannot quiet.
Kwa maana hiyo hatuwezi tukanyamaza.
We have something to give to others.
Tunacho kitu cha kuambia wengine.
We have the gospel, the living gospel of Jesus Christ.
Tunayo Injili, Injili inayoishi ya Yesu Kristo.
And as we are sharing what God did for our life,
Na tunapokuwa tukishuhudia yale Bwana aliyoyatenda kwa maisha yetu,
that witness will make us growing spiritually.
kuwa shahidi kutatufanya sisi tukue kiroho.
It is a privilege and the responsibility of each Christian
Ni bahati kwa na wajibu kwa kila Mkristo
to reach their neighbors
kuwafikia majirani zao
and all humanity
na watu wote duniani
with Christ's wonderful message which we have.
na ujumbe mahususi wa Kristo tulio nao.
I am encouraging you who are following us from different places of this world,
Ninawatia moyo wale mnaotufuatilia kutoka mahali
the true method which you have,
ule ukweli ulio nao
spread to everybody
usambaze kwa kila mtu,
that others people may be saved.
ili watu wengine nao wapate kuokolewa.
The fifth nutrient,
Na ndipo tunakwenda kwa kiinilishe namba 5.
the last one.
Na hiki ni cha mwisho.
This evening, this will be the last one.
Kwa jioni hii hiki kitakuwa ni cha mwisho.
Being obedient.
Kuwa watii.
The key to rapid spiritual growth,
Ufunguo kwa makuzi ya haraka.
the key to rapid spiritual growth is immediate obedience.
Ni ina sura ya makuzi ya haraka yanaletwa na utii.
As soon as we recognize what God is in our life,
Mara tu tunapotambua Bwana alicho katika maisha yetu,
we must be directed in our heart to obey to Him.
tunapaswa kuongozwa katika mioyo yetu kumtii yeye.
It would be unwise
Itakuwa ni jambo lisilo busara
to disobey the one who really loves us
kutomtii yeye yule anayetupenda,
and who alone knows
ambaye yeye ajua yote,
what is best for us,
kitu kilicho bora kwa ajili yetu,
what is best for your life,
kile ambacho ni bora kwa ajili ya maisha yako,
what is best for your family,
kile ambacho ni bora kwa ajili ya familia yako,
what is best for your children.
kile ambacho ni bora kwa ajili ya watoto wako.
It is better to obey the one who knows everything in your life.
Yeye ni nzuri kumtii yeye anayejua kila kitu kwa maisha yetu.
God desires that
Bwana anatamani kwamba
we live a meaningful and successful life.
anahitaji kuishi maisha yenye maana na yenye mafanikio.
Therefore, my brethren, therefore,
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo
we as a Christians,
sisi kama Wakristo
we are supposed to obey God always.
Tunapaswa kumtii Mungu siku zote.
For everyone who is watching us from far,
Kwa yeye ambaye anatuangalia kutokea mbali,
it is better to accept Jesus Christ as your personal Savior.
ni vema kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
As my personal Savior.
Kama Bwana na Mwokozi wako.
God desires that we live a meaningful and successful life.
Wanatamani kutuona tukiishi maisha ya maana na yenye mafanikio.
He needs to see our obedience to Him.
Anatamani kuona utii wetu kwake.
John chapter 14,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 14
we have a very nice message here.
tunao ujumbe mahususi hapa.
Verse 21.
Katika fungu la 21,
He that has my commandment
yeye aliye na amri zangu
and keepeth them,
na kuzishika,
it is who love me.
yeye ndiye anipendaye.
And he who love me
Naye anipendaye
will be loved by my Father. Say amen.
atapendwa na Baba yangu. Semeni amina.
Everyone who love Jesus
Yeye kila mmoja anayempenda Yesu,
will be loved by the Heavenly Father.
yeye naye atapendwa na Baba yetu wa mbinguni.
That's why Jesus Christ himself declared that
Na ndio maana Yesu Kristo mwenyewe anatangaza hili kwamba mkinipenda
if you love me, keep my commandments.
tunzeni amri zangu,
Therefore, in order for me to show practically how I love Jesus,
ili mimi niweze kuonyesha kwa wazi namna ninavyo
in order for you to show practically if you really love Jesus,
kama kweli ninampenda Yesu.
we must keep his commandments.
Tunapaswa tutunze amri zake.
And this is the blessing which God gave us.
Na huu ndio mbaraka ambao Yesu alitupatia.
The Bible says that,
Biblia inasema kwamba
and Jesus said, I will love him.
Yesu anasema na nitakupenda,
He will be loved by my Father.
na yeye pia, na wewe pia utapendwa na Baba yangu.
And Jesus said, I will love him
Na Yesu anasema nitampenda,
and will manifest myself to him.
na yeye atajidhihirisha kwa huyo.
And if that is your will this evening,
Na kama hilo ndilo tamanio yako jioni hii,
you need to be loved by your Heavenly Father.
unapaswa upendwe na Baba yako mbinguni.
You need to be loved by Jesus Christ.
Unapaswa kupendwa na Yesu Kristo.
Can you show practically
Je, waweza kulifanya hili kwa vitendo
that you also love Jesus?
kwamba na wewe unampenda Yesu?
Can you show by keeping all commandments?
Je, waweza kulifanya hili kwa kutunza amri zote?
If that is your decision this evening,
Na kama hili ndilo tamanio yako jioni hii,
can you stand with me
hebu usimame pamoja nami
as we are going to pray,
tunapokuelekea kuomba,
as we are going to submit our life to Jesus Christ?
tunapokwenda kusalimisha maisha yetu kwa Yesu Kristo,
It is through obedience to his commandment
na ni tunapaswa kuwa watii kwa sheria zake,
that we may be accepted
kwamba tupate kukubalika
as sons and daughters of God.
kama wana na binti za Mungu.
May God bless you all
Hebu Mungu awabariki nyote
as you are meditating this message in your heart this evening.
mnapokuwa mkiyatafakari haya katika maisha yenu.
Let's pray.
Hebu na tuombe.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
you really love us.
ni kweli kwamba unatupenda
And we also love you.
na Na sisi tunakupenda.
That's why in this evening we are standing before you,
Na ndio maana jioni hii tunasimama mbele zako,
submitting our life to you, Jesus Christ.
tukisalimisha maisha yetu kwako Yesu Kristo.
We are asking your power to be upon our life.
Naomba uweza wako uwe juu ya maisha yetu.
Help us to walk in your word.
Tusaidie sisi kutembea katika neno lako.
Help us to keep your commandment.
Tusaidie sisi kutunza amri zako.
Help us to love each other,
Tusaidie sisi kupendana sisi kwa sisi,
that we may prepare our life for the kingdom to come.
ya kwamba tuweze kuandaa maisha yetu kwa ufalme unaokuja.
Make this evening to be blessing to everybody
Ifanye jioni ya leo kuwa baraka kwa kila
who is watching us from far and near,
yeye anayetutazama kutoka mbali na karibu,
who is listening us from near and far.
ambaye anatusikiliza mbali na karibu,
Heal our spiritual weakness which we have.
kupitia madhaifu yetu tulionayo.
Let your word stay in our hearts
Hebu neno lako likabaki mioyoni mwetu
now and forever.
sasa na siku zote,
In the powerful name of Jesus Christ.
katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.